Ana mkanda mweusi, kwa hivyo usione kaongea kwa upole, lakini ana mkanda huo mweusi. Naam, tuendelee mbele, tuende katika dimba walikuwa nimekudokezea hapo awali kwamba timu ya taifa ya chipukizi wasiozidi umri wa miaka 18, Junior Stars imefanya mazoezi yake ya mwisho kabla ya kukwaruzana na Tanzania kwenye nusu fainali ya dimba la CECAFA. Kenya inapania kutinga fainali ya kipute hicho, na nijiunge basi na mwanahabari mwenzangu Jeff Mogire ambaye amekuwa akifuatilia maandalizi ya timu hii katika dimba hili la CECAFA, wachezaji wasiozidi umri wa miaka 18, dimba ambalo linaandaliwa kwa pamoja na kaunti mbili, Kisumu hali kadhalika kaunti ya Kakamega. Jeff Mogire, mambo yako yakoje?
Kwa kipindi cha wiki moja, timu ya taifa Junior Stars ya wachezaji chipukizi wasiozidi umri wa miaka 18 imekuwa ikipiga kambi hapa katika eneo hili la Kisumu kwa ajili ya maandalizi ya mashindano ama dimba lenyewe la CECAFA ambalo limekuwa likifanyika hapa Kisumu na vilevile uga wa Bukhungu huko Kakamega. Lakini timu hii imefanya vyema tangu mwanzo, siku ya kwanza hadi sasa haijapoteza mechi hata moja, na timu hii imefungwa tu bao moja, lakini mwisho wa siku ni kwamba imetinga nusu fainali na baada ya kumaliza nafasi ya kwanza kwenye kundi lao na nafasi ya pili ikiwa ni Rwanda, timu ya taifa Junior Stars itamenyana na timu ya Tanzania ambayo ilikuwa ni kundi la pili, na tunasubiri sana kuona itakuwa kuwaje, manake timu hii imefanya mazoezi yake hapa Kisumu, imejiandaa vya kutosha, imekuwa na siku mbili za mapumziko, na sasa nusu fainali inapoanza kesho ni kusubiri tu kuona kwamba timu hii itafanyaje. Lakini tumekuwa na nafasi nzuri ya kuzungumza na wachezaji pamoja na kocha mkuu na ambao wamezungumzia timu hii inafanyaje, imejiandaaje na inahakikisha kufanya nini kuhakikisha kwamba hapo kesho timu hii inapata nafasi ya kutamba. Mchezaji Amos Wanjala ambaye ni beki na vile vile ni nahodha wa timu hii amesema kwamba wamejiandaa vya kutosha. Hebu tumsikilize Amos Wanjala anazungumziaje timu yake na wanafanya nini kuboresha viwango kuanzia kesho.
Yeah, we only have one achievement here, to win the tournament. As a team, as players, as a captain, the main objective is to come together as a team and fight for our country. And of course, the main thing is to win this cup and to qualify. Yeah.
Maandalizi yamekuwa mazuri ukiangalia vile kwa tangu mwanzo, tangu tumeanza kuprepare kuanzia nyumbani huko. Tunashukuru sana kwanza serikali yetu ya Kenya na federation wamefanya kazi nzuri sana juu wameprepare vizuri, na walimu pia na mashule, juu vijana wengi tumechukua kutoka mashule, so tunashukuru sana kwa hiyo kwanza.
Katika safari yao ya kufika fainali na kushinda dimba hili, timu hii ilikuwa inapania kutofungwa bao hata moja, lakini mwisho wa siku timu ya Somalia iliharibu kismat ambayo timu ya taifa ilikuwa nayo, lakini mwisho wa siku ni kwamba bado wana imani kwamba kuanzia kesho matokeo yatakuwa tofauti. Ni timu ambayo imejiandaa vya kutosha, ni timu ambayo ina wachezaji wa humu nchini na vile vile kutoka nje ya taifa, maanake kuna baadhi ya wachezaji hapa wanacheza nje ya taifa la Kenya na washiriki soka ya kulipwa huko na kujiandaa wanapokuwa angalau kuhakikisha kwamba maisha yao ya baadaye yanakuwa sawa. Wachezaji hao wamekongamana wote hapa kuhakikisha kwamba Kenya inashinda dimba la CECAFA angalau kupata nafasi nzuri ya kupiga hatua kama timu ya chipukizi Afrika Mashariki.
Yeah, naweza sema hiyo ni performance nzuri kwetu sisi, au mabao yote clean sheet, tuka concede bao moja. Hiyo pia inatuonyesha si kitu, inatufunza kuwa hapo nyuma tunafaa pia tukue ngangari, juu one of the objective ilikuwa ni tuweke clean sheet hadi mwisho wa hii tournament, lakini tumeconcede moja. So tutaendelea kuwa ngumu hapo nyuma, hatutaki mabao. Since day one we've been working quite good, and from our performance you can see it, we are doing well and we'll continue doing well till the end of the tournament.
Maybe my last question into the semi-finals. What is your target as a team and what do you look forward into as you face Tanzania? You know, they are neighbors, but the noisy neighbors as well as.
Yeah, we've been watching Tanzania playing, and as I've said, they're equally good. Yeah, so on our side, we're expecting that we're going to win that game 3-0, and even more than 3 if the chances are there. Of course, we're going to get those chances. Yeah, a win is a win. Even if we'll have one goal, we'll appreciate it. So we are going toughly to them.
Tumewaandaa vizuri kwa sababu ukiangalia tangu mwanzo tuliwaambia sisi tunataka kufika finali na tuchukue kombe. So kila mtu akili yake yote anataka kuchukua kombe, hatutaki kujua ni majirani, hatutaki kujua ni nani, mtu yeyote yule atakuja mbele tukasema tutacheza naye vizuri tu. So maandalizi yetu yamekuwa mazuri juu tunataka kufika finali peke yake. So nilikwambia ni tactical tu peke yake, vile sisi tunacheza ndio nafikiri tutadetermine vile tutashinda. Vile sisi tunacheza kwanza na vile sisi tunataka tucheze, so haitakuwa ngumu vile kama si vile sisi tunataka tucheze itachezeka hivyo. So ni game tumejiandaa vizuri na tutacheza vizuri tu.
Haya. Wanaposhiriki soka nyumbani, timu ya taifa ina imani kwamba mashabiki wa nyumbani ndio watakuwa nguzo kubwa zaidi kwao kushinda mechi ya kesho ya nusu fainali dhidi ya Tanzania. Itakuwa ni mechi ambayo ama ni debi ambayo ni debi la majirani wawili wanakutana, na uhasama bila shaka unachochea sana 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 hisia za mchezo na hisia za matokeo kwenye mechi hii hapo kesho. Kwa hivyo tunasubiri sana kuona, lakini kocha mkuu anasema kwamba mashabiki kujitokeza kwa kutosha, wakuje kwa wingi kama walivyojitokeza Ogani Bukhungu dhidi ya Somalia. Bila shaka yote Kenya itakuwa na nafasi nzuri ya kutamba.
Tunaelewa pressure ya mashabiki, tuko nyumbani pia, watakuja watatarajia mengi kutoka kwetu, na sisi pia tutang'ang'ana, hatuwezi waangusha. So watarajie ushindi na ushindi tu.
Mashabiki waje tu wengi, nafikiri wataona mpira mzuri. Hiyo tu. Waje kwa wingi. Yes.
Mwisho wa kuisha ni kwamba mchezaji wa 12 kwenye mchezo wa soka ni shabiki. Walivyojitokeza katika uga wa Bukhungu Kakamega, ni vilevile wanaombwa tena kujitokeza kwa wingi kutoka eneo la magharibi kujaza uga wa Mamboleo hapa Kisumu, kuhakikisha kwamba timu ya taifa inapata sapoti, inapata kuunga mkono na pigo jeki ya kutosha kutinga fainali, na kwenye mechi ambayo itakuwa ni mechi yenye hisia kubwa, majirani wawili ambao ni Kenya na Tanzania watakapokuwaruzana kwenye nusu fainali hapo kesho siku ya Jumanne. Mimi ni Jeff Mogire nikiwa hapa Kisumu.
Mwenzangu huyo Jeff Mogire akitangamana na timu ya taifa ya wachezaji wasiozidi umri wa miaka 18 najiandaa kukabanako na Tanzania katika mkombo ule wa nusu fainali. Na napumua kidogo, nikirejea tutaangazia ligi kuu ya Uingereza, matokeo na matukio, ligi ya Uhispania, ligi ya Italia na ligi ya Ujerumani, matokeo ya wikendi haswa hapo jana, mambo yalikuwa kwaje? Using'atuke, usibanduke.